Rais wa Marekani Joe Biden amefichua msururu wa hatua zinazolenga kukabiliana na ghasia zinazochochewa na chuki nchini Marekani.
Serikali ya Tanzania imesema kwamba miradi yote mikubwa inayotekelezwa nchini humo inafuata sheria na kanuni za kimataifa, ikiwemo za utunzaji wa mazingira na kuheshimu haki za binadamu.
Yako baadhi ya mambo yanapaswa kufanywa kwa misingi ya viwango vilivyowekwa katika jumuiya ya kimataifa, kwamba mradi huu utekelezwe, lakini utekelezwe kwa kuzingatia viwango vilivyowekwa na vilivyokubaliwa na jumuiya ya kimataifa kuhusu haya masuala.
Na katika mjadala wa leo hii Ijumaa ni juu ya somo gani mataifa ya Afrika Mashariki na Kati waliolipata katika kipindi cha baada ya uchaguzi mkuu nchini Kenya.
Imekuwa katika Afrika marais waliotangulia wamekuwa ni wenye kuwaachia watoto wao vitukuu, vilembo na vilembekeza urathi, kwamba hakuna anayetoka katika familia isiyokuwa tajika ambaye anaweza kuwa ni wenye kupaa mpaka kiwango ambacho Mheshimiwa Ruto amepaa.
Miongoni mwa tutakao kwenda kuangazia jioni leo katika dondoo za kimichezo viwanjani ni kuhusiana na mwendelezo wa ligi kuu ya England, ambapo kesho michuano ya ligi kuu ya soka ya England inaendelea tena. Kubwa zaidi ni Wolverhampton Wanderers dhidi ya Manchester City na Brentford dhidi ya Arsenal. Kwa haya na mengineyo, ungana nami Shadrack Mwansasu muda wa viwanjani utakapowadia.
Lakini kwanza ni taarifa ya habari za dunia ukisomewa nami Skola Kisanga. Mkuu wa kikosi cha polisi cha kimataifa nchini Ukraine amesema sehemu kubwa ya miili iliyopatikana wiki hii katika eneo la kaburi la watu wengi ni ya raia. Mabaki ya miili ya watu zaidi ya 450 yaligunduliwa karibu na mji wa kaskazini mashariki mwa Izium wiki moja baada ya kukombolewa kutoka kwa uvamizi wa Urusi. Msemaji wa kamishna mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa Elizabeth Throssell alisema shirika hilo linataka kutuma timu yake katika eneo hilo kuchunguza kilichotokea.
Our colleagues in Ukraine in the human rights monitoring mission in Ukraine are following up on these allegations, and they are aiming at organising a monitoring visit to Izium to determine the circumstances of the death of these individuals.
Wenzetu nchini Ukraine katika ujumbe wa ufuatiliaji wa haki za binadamu nchini Ukraine wanafuatilia madai haya na wanalenga kuandaa ziara ya uchunguzi huko Izium ili kubaini mazingira ya vifo vya watu hawa. Hata hivyo, tutaangalia kuona kama walikuwa wanajeshi au raia na pia kama waliuawa, kama walikufa kwa uhasama au kweli walikufa kutokana na sababu za asili zilizochangiwa na ukosefu wa msaada wa matibabu.
Obviously, we will be looking to see whether they were military personnel or civilians, and also whether they were killed, whether they died in hostilities, or indeed died from natural causes exacerbated by lack of medical aid.
Ni wazi kwamba ripoti zozote ambazo ni za aina hii unazozijua zinashangaza.
Clearly, any reports of this kind are shocking, and that's why it's important that the circumstances of the deaths of the people who may be in these collective graves be established.
Na unajua, ndio maana ni muhimu kujua mazingira ya vifo vya watu ambao wanaweza kuwa katika makaburi haya ya pamoja.
Mwanasiasa mkongwe na kiongozi wa upinzani nchini Kenya Raila Odinga ametoa wito wa kuundwa upya kwa tume ya uchaguzi nchini humo ili kuhakikisha matokeo ya uchaguzi ni ya kuaminika. Raila ameutaja uchaguzi wa Agosti 9 kuwa mbaya zaidi katika historia ya Kenya. Akihutubia mkutano wa kundi la bunge jijini Nairobi, Odinga aliwataka wabunge wanaoshirikiana na muungano wa upinzani kushinikiza mageuzi ya uchaguzi, akisema wasiwasi kuhusu uadilifu wa mchakato wa uchaguzi haujashughulikiwa. Taarifa zaidi na Caro Robi akiwa Nairobi.
Odinga aliitaja hukumu ya mahakama ya juu kuhusu ombi la kutaka kubatilisha ushindi wa mpinzani wake William Ruto kama pigo kwa demokrasia nchini Kenya na Afrika. Alishtumu mahakama kwa ufisadi, vitisho, uhuni na kushindwa kudai uhuru wao. Waziri mkuu huyo wa zamani wa Kenya ameonya kuwa nchi hiyo iko katika harakati ya kurejea katika enzi ya chama kimoja ambapo raia walikasirishwa na kunyamazishwa kwa kile alichokitaja kama ukosefu wa haki wa wazi. Bwana Odinga alishindwa katika uchaguzi wa urais wa mwezi uliopita baada ya mahakama ya juu ya upeo nchini Kenya kutupilia mbali kesi iliyowasilishwa na muungano wa Azimio la Umoja na kumtangaza rais wa sasa William Ruto kuwa mshindi.
Uhamasishaji mkubwa wa kijeshi umeanza nchini Eritrea. Wanajeshi wa akiba wenye umri wa hadi miaka 55 wamerudishwa jeshini na kuwa mstari wa mbele kwenye mpaka wa pamoja wa nchi hiyo na jimbo la Tigray nchini Ethiopia. Uhamasishaji huo unaibua hofu kwamba mzozo kati ya eneo hilo unaweza kuongezeka. Mapigano kati ya serikali ya Ethiopia na vikosi vya Tigray yalianza tena mwezi uliopita baada ya kusitisha mapigano kwa muda wa miezi 5. Vikosi vya Eritrea vilipigana pamoja na serikali ya Ethiopia dhidi ya vikosi vya Tigray katika awamu ya kwanza ya vita na kushutumiwa kwa ukatili ambao hata hivyo maafisa wa Eritrea wanakanusha. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari za dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC.
Mamlaka nchini Armenia zinasema wanajeshi wao 135 waliuawa katika mlipuko wa mapigano wiki hii na nchi jirani ya Azerbaijan. Pande zote mbili zinalaumiana kwa kuvunja usitishaji wa mapigano uliodumu kwa miaka miwili, na huku Azerbaijan ikipoteza zaidi ya wanajeshi wake 70. Mataifa hayo mawili yamekuwa yakipigana kwa miongo kadhaa kuhusiana na eneo linalozozaniwa la Nagorno-Karabakh. Spika wa bunge la Marekani Nancy Pelosi amesema atazuru Armenia mwisho wa jumaa hili kuonyesha kuunga mkono nchi hiyo.
Tomorrow we will be visiting Armenia because we've had an ongoing invitation from the Armenians.
Kesho Jumamosi tutatembelea Armenia kwa sababu tumekuwa na mwaliko kutoka kwa Waarmenia. Yote ni kuhusu haki za kibinadamu na kuheshimu utu na thamani ya kila mtu.
It's all about human rights and respecting the dignity and worth of every person.
BBC imebaini kwamba ujumbe wa serikali ya China umepigwa marufuku kuhudhuria mazishi ya Malkia Elizabeth wa Uingereza. Spika wa Baraza la Wawakilishi Lindsay Hoyle aliripotiwa na kusema kwamba kufanya uamuzi huo kunatokana na vikwazo vya China dhidi ya wabunge 7 wa Uingereza. Akizungumza katika mkutano wa waandishi wa habari, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa China Mao Ning alisema kwamba hajaona taarifa zozote na kwamba mazishi ya kitaifa ya Malkia Elizabeth ni shughuli muhimu ya Uingereza. Mazishi ya kitaifa Malkia Elizabeth wa Uingereza aliyefariki dunia akiwa na umri wa miaka 95, 96 yanatarajiwa kufanyika siku ya Jumatatu na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali duniani akiwemo Rais wa Marekani Joe Biden. Na benki nchini Lebanon zinasema zitafungwa kwa siku 3 wiki ijayo kufuatia msururu wa wateja wanaojaribu kutoa fedha kutoka kwenye akaunti zilizozuiliwa. Kumekuwa na matukio kadhaa leo Ijumaa, mengine akihusisha bunduki bandia na umati wa watu ulishangilia kuunga mkono wavamizi katika mabenki. Benki za Lebanon ziliweka vikwazo vikali vya kutoa fedha wakati mzozo wa kiuchumi wa nchi hiyo ulipoanza miaka 3 iliyopita. Mfululizo wa kile kilichotajwa uwekaji fedha usio halali ulianza Jumatano wakati mwanamke aliyejihami kwa mafuta ya bunduki ya plastiki alipotaka aruhusiwe kutoa pesa za kugharimia matibabu ya saratani ya dada yake, na video ya tukio hilo kusambaa kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari za dunia imesomwa na Skola Kisanga. Karibu tena msikilizaji katika matangazo ya Dira ya Dunia yanayosikika kupitia redio shirika mbalimbali Afrika Mashariki na ukanda wa Maziwa Makuu. Aidha, matangazo haya yako moja kwa moja kwenye mtandao wetu wa bbcswahili.com na kwenye ukurasa wa Facebook andika BBC Swahili, ambako msikilizaji jisikie huru kutuachia maoni yako kuhusu unayoyasikia jioni hii katika matangazo yetu. Mimi ni Regina Mziwanda na mwenzangu ni Ann Ngugi ambaye utamsikia baadaye katika mjadala wetu jioni ya leo. Na kwa kuanza kile tulichokuandalia, serikali ya Ukraine imesema kwamba mamia ya makaburi yamepatikana nje ya Izium siku chache baada ya mji huo kurejeshwa mikononi mwake kutoka Urusi. Misalaba ya mbao mingi kati ya hiyo ikiwa na namba imepatikana katika msitu mmoja nje ya jiji baada ya vikosi vya Ukraine kulifikia eneo hilo. Mamlaka zinasema zitaanza kufukua baadhi ya makaburi leo hii kuwatambua watu waliozikwa eneo hilo. Taarifa zaidi na David Nkya.
Akizungumza na BBC, mkuu wa polisi wa eneo la Kharkiv Volodymyr Tomshiko amesema zaidi ya miili 400 inadhaniwa kuzikwa katika mji huo wa kaskazini mashariki mwa nchi hiyo. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amezungumzia pia kwa undani swala hilo katika hotuba yake aliyotoa kwa nchi hiyo.
В Ізюмі на Харківщині знайдене масове захоронення людей.
Makaburi ya watu wengi yalipatikana Izium katika mkoa wa Kharkiv. Kesi muhimu za kisheria tayari zimeanzishwa huko. Kunapaswa kuwa na habari zaidi za wazi na kuthibitishwa hapo kesho. Kesho kutakuwa na waandishi wa habari wa Kiukraine na wa kimataifa huko Izium. Waandishi wa habari wote watakuwepo. Tunataka ulimwengu ujue nini kinatokea na uvamizi wa Urusi umesababisha nini huko Bucha, Mariupol na sasa. Kwa bahati mbaya, Izium, Urusi inaacha kifo nyuma yake kila mahali na lazima iwajibike. Jukumu la vita hivi, tunafanya kila kitu kwa hili.
Війну. Зробимо все для цього.
Kwa upande wake, mkuu wa jeshi la polisi wa Ukraine amesema kuwa miili mingi iliyopatikana wiki hii kwenye eneo la mazishi ni ya raia. Msaidizi mkuu wa rais wa Ukraine amesema kumekuwa na ugaidi, ghasia, mateso na mauaji makubwa katika eneo hilo. Msemaji wa kamishna mkuu wa haki za binadamu wa Umoja Mataifa Elizabeth Throssell amesema shirika hilo linataka kutuma timu yake ya wataalam kwenye eneo hilo ili kufanya uchunguzi zaidi.
Our colleagues in Ukraine in the are following up on these accusations, and they are aiming at
Wenzetu wa Ukraine katika ujumbe wa kufuatilia haki za binadamu nchini Ukraine Wanafuatilia madai haya na wanalenga kuandaa ziara ya ufuatiliaji huko Izium ili kubaini mazingira ya kifo cha watu hawa. Ni wazi tutafahamu ikiwa walikuwa ni wanajeshi au raia, na pia kama waliuawa ama kama walikufa katika mapigano au sababu ya kifo chao ikiwa ni cha asili kilichochochewa na ukosefu wa msaada wa matibabu. Ni wazi kwamba ripoti zozote ambazo ni za aina hii unazozijua ni za kushtua, na unajua, ndio maana ni muhimu kwamba mazingira ya vifo vya watu ambao wanaweza kuwa katika kaburi la pamoja yaanzishwe.
Maybe in these collective graves be established.
Wakili ambaye ni raia wa Uingereza Nigel Povas, ambaye ni mtaalamu wa mashtaka na uchunguzi wa uhalifu mkubwa wa kimataifa, akiwa pia ni mwendesha mashtaka mkuu katika kundi la ushauri la uhalifu unaoungwa mkono na Marekani, amerejea akitokea Izium na sasa yupo Lviv. Anasema maeneo sawa na hayo huenda yakapatikana na ni muhimu kuwafikisha mahakamani wale wote walioamuru uhalifu huo ufanyike.
It's part of a clear pattern, unfortunately, especially in the occupied
Ni sehemu ya muundo wa wazi kwa bahati mbaya, hasa katika maeneo yaliyochukuliwa. Kwa hiyo karibu na Kiev ambayo ilichukuliwa mwezi Machi, na ni wazi sasa katika mkoa wa Kharkiv ambao umechukuliwa kwa muda mrefu zaidi. Mtindo huu ni wa uhalifu, na kwa bahati mbaya nadhani hii inatengeneza picha kubwa zaidi ambayo itaonyesha kwamba kuna mtindo wa ukatili ambao wale wanaohusika watawajibishwa.
who's higher up the chain of command will be held responsible.
Hata hivyo, serikali ya Urusi imekanusha mara kwa mara kuwalenga raia, ikishutumu nchi ya Ukraine na nchi za Magharibi kwa kutengeneza matukio na kuyaunganisha na uvamizi wake ambao Urusi inauita ni operesheni maalumu ya kijeshi. Katika hatua nyingine, mashirika mbalimbali ya habari ya Urusi yamesema mwendesha mashtaka mkuu wa Jamhuri ya Watu wa Luhansk inayoungwa mkono na Urusi aliuawa kwenye mlipuko wa bomu. Sergei Gorenko aliripotiwa kufariki dunia pamoja na msaidizi wake katika mlipuko kwenye ofisi yake katika mji mkuu wa eneo hilo siku ya Ijumaa. David Nkya, Dira ya Dunia, BBC.
Naam, asante David Nkya. Kwingineko leo hii ikiwa ni siku nyingine tena ya foleni kubwa ya waombolezaji kuweza kuona jeneza la Malkia kwa ukaribu huko ukumbi wa Westminster kuaga na kutoa heshima zao kabla ya maziko yake mnamo siku ya Jumatatu. Inaarifiwa kwamba umma umefurika hadi serikali kuchukua hatua ya kuwataka waombolezaji kusalia majumbani mwao. Mfalme Charles wa tatu naye anakamilisha ziara yake ya Uingereza huko Wales. Jamhuri mwa Vyombo na maelezo zaidi.
Leo ilibidi serikali iambie waombolezaji waliokuwa wamepanga kufika kujiunga na foleni hiyo ya kwenda kutazama jeneza la malkia huko ukumbi wa Westminster kusubiri kwanza ili foleni ipungue kabla ya wao kuruhusiwa tena. Mmoja wa waliosubiri kwa karibu saa 12 katika foleni ni mchezaji soka wa zamani David Beckham, akisema wamefika hapo kutambua heshima ya malkia katika umri wake, huku wenzake aliokuwa nao kwenye foleni pia wakisifia ustahimilivu na subra yake na wengine waliokuwepo.
He's stood with us, and I think that's amazing.
Wajukuu wa Malkia Elizabeth nao wametengewa dakika 15 hapo siku ya Jumamosi kutoa heshima zao kwa mara nyingine tena hapo Westminster kabla ya mwili kuondoshwa kwa maziko yatakofanyika Jumatatu. Wakati huo Prince William na Prince Harry watakuwa wamevalia mavazi ya kijeshi. Kwenye tukio jingine, BBC imepata taarifa kuwa ujumbe wa serikali ya Uchina uliofika kujiunga na wanaokwenda kutoa rambirambi zao kwa kuona kwa ukaribu jeneza la malkia umenyimwa ruhusa ya kufika hapo. Yamkini uamuzi huo umechukuliwa na spika wa bunge dogo la Uingereza Lindsay Hoyle kutokana na hatua iliyochukuliwa awali na serikali ya Uchina kuwawekea vikwazo wabunge 7 wa Uingereza. Hata hivyo, alipoulizwa kuhusu swala hilo, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Uchina Bi Mao Ning amejibu hivi.
我还没有看到你提到的这个报道。我想说的
Mimi sijaiona hiyo ripoti unaoizungumzia. Ningependa kuyakinisha kuwa shughuli za mazishi ya Malkia Elizabeth wa pili ni zoezi muhimu sana kwa Uingereza, na wageni wanaokuja kushiriki wanafanya hivyo kwa mwaliko wa taifa la Uingereza kuja kumwenzi, kutoa heshima zao na kuonyesha umuhimu wa ushirikiano wao na Uingereza. Kama mwenyeji, Uingereza inafahamu vizuri sana kuhusu itifaki na taratibu zinazozingatiwa katika kuwapokea wageni.
应秉持外交礼节和待客之道。
Huku hayo yakiendelea, Mfalme Charles Watatu na mkewe Bi Camilla wametembelea Wales, akikamilisha ziara yake ya mataifa yote yanayojumuisha Uingereza ikiwemo Scotland, England na Ireland Kaskazini. Maelfu wamejitokeza kumkaribisha ikiwa ni mara ya kwanza kuzuru Wales kama mfalme. Kabla hapo yeye alikuwa akitambulika kama The Prince of Wales. Umma umefurahia sana huku naye akizungumza nao Kiwelsh alipotoa hotuba yake na kupokea pia risala za rambirambi. Akiwa huko ameshiriki ibada rasmi ya kumkumbuka Malkia. Hata hivyo, kumekuwa pia na wachache waliojitokeza mitaani kusema hawataki kutambua utawala wa kifalme.
Ni saa 1 kasoro robo Afrika Mashariki, sawa na saa 12 kasoro robo kwa Afrika ya Kati. Taarifa kuu leo katika Dira ya Dunia ni pamoja na serikali ya Ukraine kusema shughuli ya kufukua mamia ya makaburi yaliyogunduliwa katika mji wa Izium itaanza leo ili kuwatambua watu waliozikwa.